TV.
Hii ni Starbrand TV kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili kuanza kupata notification zetu. Sasa leo mimi nataka nikusogezee mchongo ambao utakuwa ufahamu na mchongo ambao upo moto moto kutokea nchini Tanzania ambao unamuhusu Juma Lokole, Marioo pamoja na Ommy Dimpoz pamoja na Konde Boy. Sasa mimi nataka nikurudishe siku tatu nyuma pale ambapo Harmonize aliamua kutangaza remix ya ngoma ambayo ataiachia ya gospel ambayo imetoka hivi leo. Of course ni nyimbo nzuri na nyimbo ambayo watu wengi wameipokea vizuri. Na amefanya na mdada. Sasa hiki ndo ambacho kikawa kimezua gumzo. Kimezuaje gumzo? Binya alama ya kengele ili twende sambamba. Sasa majuzi kati baada ya Harmonize kuwa ametangaza kuachia remix ya ngoma ya gospel, Marioo pamoja na Aba wakawa wameenda kwa Ommy Dimpoz. Kama unavyojua Ommy Dimpoz ana ofisi na anafanya biashara zake. Sasa Marioo pamoja na Aba wakawa wameenda kumtembelea, na haikuishia hapo tu. Ommy Dimpoz akawa ameamua kuipost ile clip ambayo ipo yeye Marioo pamoja na Aba ambayo alikuwa ameenda kumtembelea. Akawa amepost kwenye Instagram yake kwa wema tu, na akawa ameandika hivi: kwaya vipi? Akawa ameweka emoji za kuchekacheka, afu akawa amemwekea tag Marioo pamoja na Abbah Process. Sasa hiki ndo ambacho kitu kidogo lakini kikawa kimezua gumzo kubwa kwa sababu moja. Alikuja Marioo hapa chini akaandika hivi: mzee Nyembo, naona kwaya inaondoka. Ukija ukisoma vizuri hapo utaona kama kuna fumbo ambalo labda linamuhusu Konde Boy, kwa sababu Konde Boy alikuwa anataka kuachia remix ya gospel, na hapo ukisoma vizuri utaona Ommy Dimpoz kaandika kwaya vipi, afu kaeka emoji za kuchekacheka, alafu Marioo akaja akaandika mzee Nyembo, naona kwaya inaondoka. Hebu imagine, hata ungekuwa wewe lazima utahisi kwamba kama hiki kitu kimepigwa kwa Konde Boy. Sasa Juma Lokole akaja akacomment chini hapa, akawa ameweka emoji za kuchekacheka. Sasa hii ikawa imezua gumzo kwa sababu unajua Marioo yeye siku zote amekuwa akigombanishwa na timu tofauti tofauti, na nahisi yeye binafsi akawa amehisi kwamba atakuwa amegombanishwa na Harmonize baada ya kuandika hii sentence, mzee Nyembo naona kwaya inaondoka. Umeona? Sasa Marioo alikuja naye akacomment chini baada ya Juma Lokole kucomment hapa, akaandika oya, afu mbona unapendaga sana kunigombanisha na Konde wakati mi sina noma naye? We kama unajiweza si upambane vita yako mwenyewe, kwani lazima uni? Umeona? Mzee baba akawa amepanic. Sasa nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa? Unahisi je, Ommy Dimpoz na Marioo alikuwa amemaanisha kumpiga dongo Konde Boy, alafu Marioo akawa hataki kuonekana kwamba amepiga dongo, na Juma Lokole akawa yupo sahihi au la? Wao walimaanisha vingine? Sasa nani hapa tumwamini na nani wewe unahisi yupo sahihi hapa? Dondosha comment yako, like, binya alama ya kengele ili twende sambamba, kwa sababu nataka nikuletee mchongo mwingi mwingi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili na kesho Ijumaa, bila kusahau kunakuwa na story book, Friday story book ambayo wewe unakuwa hujawahi kuisikia au pengine ushawahi kuisikia lakini mimi nakuelezea kiundani zaidi. Yani story ambayo ya kale, story ambayo ina vitu vingi, story ambayo utajifunza vitu vingi. Sasa binya alama ya kengele ili ujue kesho inakuja story gani.